Ni saa 12 za asubuhi Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Martha Saranga. Karibu katika Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, mwanaharakati maarufu wa mrengo wa kulia nchini Marekani Charlie Kirk, ambaye alikuwa mshirika wa karibu wa Rais Donald Trump, auawa kwa kupigwa risasi wakati wa mkutano wa kisiasa jimboni Utah. Utasikia kuhusu utamaduni wa jamii moja kaskazini mwa Tanzania ambapo mwanamke huolewa na mtu ambaye tayari ameshafariki bila ya kujua.
Yaani wewe unaolewa tu kama unaolewa na mwanaume. Kufika kule ukisha zaa watoto wakiwa ndio naambia huyu sio mume wako. Sababu hicho baba atakataa. Sasa unaisha saa watoto wakule tunajali watoto sio kukimbia.
Katika gumzo tunaangazia hatua ya Israel kuendeleza mashambulizi yake nje na ndani ya maeneo ya Wapalestina. Je, hatua hii ina athari gani kwa usalama wa kanda na juhudi za kudumisha amani?
Uhalisia ni huu ambao dunia inauona hivi sasa kuwa vipi unaweza kuwashambulia watu wanaotoa hatma ya raia wako.
Lakini kwanza muktasari wa habari za dunia na Victor Kenani.
Mmoja wa wafuasi wakuu wa Rais Trump, mwanaharakati wa mrengo wa kulia Charlie Kirk ameuawa kwa kupiga risasi. Donald Trump amesema mauaji hayo yanaashiria siku ya huzuni kwa Marekani. Zaidi na David Nkya.
Charlie Kirk alikuwa akishiriki katika mdahalo wa wazi chuo kikuu huko Utah Valley alipolengwa shingoni kwa risasi moja. Video ilimwonyesha akidondoka chini kwenye kiti mbele ya umati mkubwa katika chuo kikuu cha Utah Valley huko Orem. Rais Trump ameelezea kusikitishwa kwake na kifo hicho, akimtaja Kirk kama shahidi wa ukweli na uhuru. Rais ameagiza bendera zipeperushwe nusu mlingoti hadi siku ya Jumapili. Mkuu wa shirika la ujasusi la Marekani FBI Kash Patel amesema mtu aliyekamatwa kama mshukiwa ambaye alitiliwa shaka ameachiliwa huru.
Qatar imejibu kwa hasira mapendekezo ya waziri mkuu wa Israel kwamba huenda ikaendesha mashambulizi zaidi dhidi ya maafisa wa Hamas walioko nchini humo iwapo hawatafukuzwa. Benjamin Netanyahu ameonya kuwa Qatar na mataifa mengine yanayowahifadhi watu aliowaita magaidi yanapaswa kuwafikisha mbele ya haki. La sivyo, amesema Israeli itaendelea kufanya mashambulizi dhidi yao. Wizara ya mambo ya nje ya Qatar imeelezea matamshi hayo kama yasiyo na uwajibikaji. Imesema Israeli inafahamu vyema kwamba Qatar inawahifadhi maafisa wa Hamas katika muktadha wa juhudi za upatanishi kwa maombi ya Marekani na Israel. Ghana imekuwa nchi ya hivi karibuni kukubali watu waliorejeshwa kwa nguvu kutoka Marekani kama sehemu ya kampeni dhidi ya wahamiaji wasio na stakabadhi. Rais John Mahama amesema raia wote kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika Magharibi sasa wanaweza kupokelewa. Amesema watu 14 tayari wamewasili nchini humo. Mwezi uliopita Marekani iliwafukuza wahamiaji 7 kwenda Rwanda. Mwezi Julai watano walipelekwa Eswatini na wengine 8 kwenda Sudan Kusini. Na mmoja wa majaji wa mahakama kuu ya Brazil amepiga kura ya kumwachilia huru rais wa zamani wa nchi hiyo Jair Bolsonaro dhidi ya mashtaka yote katika kesi yake ya kula njama ya mapinduzi ya kijeshi. Tayari majaji wawili wamempata na hatia, wawili wengine bado hawajapiga kura, jambo linaloacha mustakabali wake ukiwa kwenye mizani. Kura moja zaidi ya hatia itamfanya apatwe na kosa na kumkabili kifungo kirefu jela. Kura za mwisho zinatarajiwa kufanyika mwishoni mwa wiki. Bolsonaro anakana mashtaka yote dhidi yake. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umewasilishwa kwako na mwenzangu Victor Kenani. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio shirika. Nchini Tanzania ni pamoja na Radio 1, Kenya ni Mwanedu FM, Uganda Voice of Karamoja, nchini DRC Radio Muungano Beni na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Martha Saranga. Mwanaharakati maarufu wa mrengo wa kulia nchini Marekani Charlie Kirk, ambaye alikuwa mshirika wa karibu wa Rais Donald Trump, ameuawa kwa kupigwa risasi wakati wa mkutano wa kisiasa katika chuo kikuu jimboni Utah. Kifo cha Charlie kilitangazwa kwenye mitandao ya kijamii na Rais Trump, ambaye alimsifu kuwa ni shujaa na gwiji wa kipekee. Sam Batenzi na maelezo zaidi.
Counting or not counting gang violence?
Oh my God. Go, run, run.
Hizi ni sauti ambazo zilisikika wakati wa tukio hilo lililotokea katika chuo kikuu cha Utah Valley, ambapo umati mkubwa wa wanafunzi ulikuwa umekusanyika kumsikiliza Kirk. Mashuhuda wanasema alipoanza kujibu swali kuhusu ghasia za silaha ndipo aliposhambuliwa kwa risasi. Polisi wa eneo hilo wanasema mtuhumiwa yupo mikononi mwao baada ya kumuona kupitia kamera za usalama. Christian Overton ni shuhuda wa tukio hilo.
After about the second
Baada ya swali la pili lilipoulizwa ndipo tuliposikia milio ya risasi.
about the time we heard the shot, I diverted to look up just for a second to see where the sound and then seconds later, witnessed Charlie with a hole in his neck and bleeding.
Niligeuka kidogo kuona ni wapi sauti hiyo iliweza kutokea, na sekunde chache baadaye nilimwona Charlie akiwa amelala chini na shimo likiwa shingoni likiwa limejaa damu. Mimi pamoja na mwanangu Ryder wote tulikuwa wafuasi wake wakubwa, na hii ni siku ya huzuni, huzuni.
I, as well as Ryder, son, were both big Charlie Kirk supporters. And it's just a sad day. It's a sad day.
Nitabaki kuwa ni mzigo mioyoni mwetu kwa muda fulani ujao.
And it's going to weigh heavy on our hearts for some time to come.
Mwandishi wa habari wa eneo hilo Adam Bartholomeo amesema kulikuwa na ulinzi mdogo sana katika mkutano huo. Rais wa Marekani Donald Trump ameandika kwenye mtandao wa kijamii akisema hakuna mtu aliyeelewa vyema mioyo ya vijana wa Marekani kuliko Charlie. Alipendwa na kuheshimiwa na wote, hasa mimi. Trump ameagiza bendera zipeperushwe nusu mlingoti hadi Jumapili. Naye rais wa zamani wa Marekani Joe Biden amenukuliwa akisema kuwa hakuna nafasi kwa aina hii ya vurugu nchini Marekani, lazima mambo hayo yakomeshwe haraka. Naye Barack Obama amelaani tukio hilo akilitaja kuwa ni la kusikitisha na la aibu kwa taifa la Marekani, akisema kuwa aina hiyo ya vurugu haina nafasi katika demokrasia ya taifa kubwa duniani. Akizungumza na wanahabari, gavana wa Utah Spencer Cox amesema tukio hilo ni la mauaji ya kisiasa na amesisitiza kuwa sheria itafuata mkondo wake kwa wote waliohusika na mauaji hayo. Charlie Kirk alikuwa mwanzilishi mwenza wa shirika la vijana la Turning Point USA na alijulikana sana kwa kuhamasisha vijana wa Marekani kupitia mijadala, mitandao ya kijamii na kipindi chake cha Podiki.
Ni Sambatenzi. Israel imeagiza wakazi wote wa mji wa Gaza kuhamia maeneo mengine huku majeshi yake yakijiandaa kuchukua mkoa wa kaskazini wa ukanda wa Gaza. Mashambulizi ya anga yameendelea kuharibu majengo marefu na jeshi linasema lina udhibiti wa kijeshi wa takriban asilimia 40 ya mji huo. Omari Mkambara na taarifa zaidi.
Wakati vikosi vya ardhini vinajiandaa kuendelea kushambulia kwa kile ambacho Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amekiita ngome muhimu ya mwisho ya Hamas. Netanyahu alisema watu wapatao 100,000 tayari wamekwisha kuondoka, lakini bado kuna mamilioni hawajaondoka na wanaishi Gaza. Lakini wengi wa wananchi wanasema wataendelea kusalia hapo na hawataki kuondoka na watabaki kufia eneo ambapo walizaliwa. Jeshi la Israel limesema kuwa wananchi wanapaswa kukimbilia maeneo ya kusini mwa Gaza ambako kuna chakula na maji ya kutosha. Jeshi hilo liliweka kituo kipya cha usambazaji wa misaada karibu na Rafah, kilomita 30 ya kusini. Taarifa za UN zinaonyesha kuwa zaidi ya watu 10,100 wameuawa wakati wakijaribu kufikia misaada kama hiyo tangu Mei 2024. Kabla ya operesheni ya ardhi huko Rafah mwaka 2024, wakazi waliohamishwa kwa muda kwenda katika maeneo mengine, lakini kuhamishwa kwa Gaza City na kupambana na Hamas na mitutu ya bunduki limekuwa jambo gumu na hatari zaidi. Viongozi wa Israel wako chini ya shinikizo kubwa kutokana na familia za mateka, huku jumuiya ya kimataifa ikiamini kuwa hatua muhimu zaidi ni kuweza kumaliza uongozi wa Hamas. Na wakati huo huo, mamlaka za Qatar zimesema bado zinaendelea kutafuta watu wawili waliopotea na kutambua mabaki ya binadamu baada ya shambulio la Israeli lililolenga viongozi wa Hamas katika mji wa Doha siku ya Jumatano. Vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kuwa kuna wasiwasi mkubwa ndani ya jeshi la Israel na kwamba shambulio hilo lililozua mjadala mkubwa halikufanikisha malengo. Wizara ya mambo ya ndani ya Qatar imetambua maiti za wanachama watatu wa Hamas kwenye cheo cha chini waliodaiwa kuuliwa pamoja na afisa wa usalama wa Qatar. Hamas imekwisha kutoa taarifa kuwa jaribio la kuwaua timu yake ya mazungumzo halikufanikiwa.
Taarifa yake Omari Mkambara. Nchi Nchi ya Afrika Kusini ni mojawapo ya nchi zilizoorodheshwa kuwa na changamoto kubwa zaidi ya unene wa kupita kiasi kwa watoto. Asilimia 25 ya watoto walio na umri wa chini ya miaka 5 sasa wana unene wa kupita kiasi. UNICEF imetaja ongezeko la vyakula vya kusindikwa kuwa sababu kuu. Mwanahabari wa BBC Mayeni Jones alikutana na baadhi ya wale wanaojaribu kubadilisha mwenendo huu na kuimarisha lishe bora kwa watoto. Taarifa yake inawasilishwa na Shwaib Ibrahim.
I'm at the Cairo School in northern Johannesburg. It's a beautiful spring day.
Nipo katika shule ya Kairos kaskazini mwa mji wa Johannesburg.
Some of the students have finished early today so that the food
Kilichotufanya tuje hapa ni kwa sababu shule hii imeanza kutekeleza sera kuhusu chakula ambayo wanasema inalenga kuboresha tabia ya ulaji chakula.
At lunchtime, kids
Ni wakati wa chakula cha mchana.
made by
Wanafunzi wanapanga foleni kwa furaha huku wakisubiri kupokea chakula kutoka kwa mpishi wa shule hili.
So today on the menu it's kitchari, which is
Kwa hivyo leo tumeandaa chakula kinachoitwa kishari ambacho ni mchanganyiko wa maharage na wali, tomato chutney, halloumi na kachumbari.
halloumi and salad.
Wazazi wa wanafunzi katika shule hili wameambiwa kuleta tu matunda, mboga na chakula kilichotengenezwa nyumbani kwa ajili ya watoto wao kula. Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa, ndani ya kipindi cha miongo miwili iliyopita, idadi ya vijana barubaru wenye uzito wa kupindukia duniani imeongezeka mara tatu. Hata kwa watoto wachanga zaidi, idadi hiyo imeongezeka. Katika watoto walio kati ya umri miaka 5 hadi miaka 9, visa vya uzito wa kupindukia vimeongezeka kutoka watoto milioni 69 hadi milioni 147. Ongezeko hilo limetajwa kutokana na kuenea kwa aina ya vyakula vya fast foods duniani pamoja na ulaji wa vyakula vilivyosindikwa viwandani kwa kiasi kikubwa. Gilbert Shitautsi ni meneja wa lishe bora katika shirika la Umoja wa Mataifa la watoto UNICEF nchini Afrika Kusini.
Previously, we would always blame an individual that an individual is not exercising, an individual is not eating healthy.
Hivi karibuni daima tungelaumu mtu kwamba hajafanya mazoezi na kwamba hali chakula kizuri kwa ajili ya afya, lakini sasa tumefahamu kwamba hilo sio tatizo lao.
But we know that that is not really the case. How do you expect an individual to live a healthier lifestyle and also to eat healthier lifestyle and also to eat healthy
Je, unaweza vipi kutarajia kwamba mtu yeyote anaweza kuishi maisha mazuri ya kiafya na kula chakula kizuri kwa afya ili hali mazingira anayoishi hayamwezeshi kufanya hivyo?
if the environment does not enable them to do that?
Shirika la Umoja wa Mataifa linasema mataifa yanapaswa kuboresha na kuongeza upatikanaji wa chakula cha kienyeji na chenye lishe bora kwa watoto na vijana vibarubaru. Kwa sasa maamuzi yanasalia mikononi mwa watu binafsi na taasisi mbalimbali kujaribu kuboresha afya ya vizazi vijavyo.
Moja kwa moja viwanjani na David Nkya.
Oh yes. Shukran Martha, na bila shaka hujambo msikilizaji. Kiungo wakati wa Denmark Christian Eriksen amesajiliwa na Wolfsburg baada ya kuondoka Man U mwishoni mwa msimu uliopita. Mchezaji huyo mwenye miaka 33 anajiunga na klabu ya Bayern ama klabu hiyo ya Bundesliga kwa mkataba utakaodumu hadi majira ya joto 2027. Kwenye riadha, Japan inasema kwamba itafanya kila iwezalo kuweka mazingira mazuri kwa wanariadha kutoka sehemu mbalimbali watakaowasili Tokyo kwa ajili ya mashindano ya riadha ya dunia. Awali tahadhari ya joto kali itakayofikia nyuzi joto 32 ilitolewa pindi mashindano hayo yatakapoanza siku ya Jumamosi nchini humo, lakini serikali ya Tokyo imesema kwamba itaweka viyoyozi na maji ya kutosha ili kutosababisha adha kwa wanariadha. Huko Tanzania jana usiku, jana jioni Martha, ilikuwa ni Simba Day ama siku ya Simba, wenyewe wanaita ni siku ya wenye nchi, tamasha ambalo kutambulisha wachezaji wa msimu mpya wa Simba sambamba na burudani mbalimbali. Katika mchezo huo uliopigwa, Simba ikaichapa Gor Mahia ya Kenya 2-0 katika mchezo ambao ulikuwa ni mkali na wa upinzani wa aina yake. Ijumaa itakuwa ni Mwananchi Day ama siku ya Mwananchi, ambapo Yanga itafanya mambo yake vile vile. Tetesi za soka kwa ufupi, Man U wanatazamiwa kumnunua kiungo kati wa Nottingham Forest na Uingereza Elliot Anderson mwenye miaka 22. Arsenal wanasonga mbele katika mazungumzo ya kurefusha mkataba ya winga wa Uingereza Bukayo Saka sambamba na beki wa Ufaransa William Saliba. Mlinda mlango wa Cameroon Andre Onana ambaye anakaribia kuhamia huko nchini Uturuki kwa mkopo kwenye klabu ya Trabzonspor Alikataa ofa katika vilabu kadhaa ikiwemo Monaco msimu wa joto, na akasema kwamba atasalia katika klabu hiyo licha kwamba amekosa namba ama ya kudumu kuendelea kusalia pale. Na mlinzi wa kushoto wa Man U Mholanzi Malacia huyu mwenye miaka 26 anaweza kupelekwa kwa mkopo katika klabu ya Uturuki ya Eyüpspor ili aweze kukiwasha vizuri pale. Naondoka namna hiyo. Huyu anasema nimeshazoea siku hizi nalala bila good night kama mnyama pori.